Naam, suala jingine muulizaji anasema ndugu yangu amepata ajali akabandikwa mguu wa plastic. Sasa nataka kujua inafaa kusali nao kwa sababu hawezi kusimama akatawadha bila ya huo mguu wa plastic. Mguu wenyewe ni kuanzia juu ya goti kuishia chini. Jawabu ni kwamba huo mguu wa plastic kwa vile si mguu wake wa asli, basi katika kutawadha, kwanza tunanabihisha katika kutawadha hana lazima ya kuosha. Yeye ataosha pale ambapo panatakiwa paoshe katika kutawadha, na kwa vile kasema umeanzia kuanzia kunako goti, basi mtu akitawadha hatawadhi kuanzia kunako goti. Kwa hivyo na maana mguu huo kabisa yeye hatautia maji wakati anatawadha, kwa vile si mguu wake wa asli, hawajibiki kuuosha. Hilo ni la kwanza. Lakini kama anaoga, kama mfano naoga janaba, basi ataoga bila shaka mwili wake wote mpaka panapogoti, ile sehemu iliyobakia ya goti ataiosha, lakini mguu huo uliokuwa wa bandia huo hatawajibika vile vile kuuosha hata katika janaba. Hiyo ni tanbihi ambayo haina budi kutanabahishwa. Ama kuhusiana na kuvaa katika sala, naam, madamu anauhitajia, kama anavyosema anapotawadha, vile vile kama anaweza kusimama akasali kikawaida kwa mguu huo, basi akatazwi kuvaa kwa mujibu wa rai ya wenye ilmu, anaweza kutumia hata katika sala bila kuvua kwa vile anauhitajia. Wallahu a'lam.